Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia tena kuja mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, na kuomba fuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana na zina mambo mazuri sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako, mpe na mwenzako, kwa sababu nitaeleza faida nyingi sana. Kuhakikisha una like darasa hizi, una comment darasa hizi, una share la darasa hizi, lakini pia kubwa zaidi, kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata darasa kubwa kama hizi. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakusomea maajabu yanayopatikana katika Suratun Nas. Ukisikia Suratun Nas maana yake ni qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hii ndio inaitwa Suratun Nas. Sasa sura hii ina mambo mazuri sana na ina mambo muhimu sana. Utakapokuwa unaifuatilia hii darsa, basi utapata kujua mambo mengi sana kuhusiana na Suratun Nas. Wanasema wana wachuoni, man admana ala qira'atiha, mtu yoyote atakayeidumu kuisoma hii Suratun Nas, basi kana fi afiatan wa salama, mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye afya, lakini atapata amani. Ukidumu kuisoma Suratun Nas hii kila siku, kwa unasoma qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas mpaka mwisho, kila siku uko unadumu kuisoma, basi anasema kana fi afiyatan wa salama, utakuwa ni mtu mwenye afya, lakini pia utakuwa katika amani. Lakini sio hilo tu, akasema waman qara'aha ala mandhurin, sura hii ukimsomea mtu aliyedhuriwa, mtu yoyote aliyepata madhara, iwe ni ya kisihri, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kihasadi, ukamsomea mtu aliyepata madhara, basi buria, mtu huyo atapona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama mtu kapata maradhi, kapata sihri, ukamsomea qul a'udhu birabbin nas, basi anasema mwanachuoni buria, mtu huyo atapona kabisa. Lakini pia akasema waman qara'aha ala maridhin, na sura hii ukimsomea mgonjwa, mgonjwa yoyote mwenye maradhi yoyote anayesumbuliwa na tatizo lolote katika ugonjwa wake, ukamsomea Suratun Nas, basi ufia, mtu huyo atapata afya na atapona maradhi yake. Faida ya tatu. Faida ya nne akasema waman qara'aha inda naumihi, mtu yoyote atakayesoma sura hii wakati wa kulala, usiku pale unataka ulale, ukaisoma qul a'udhu birabbin nas mara moja, basi amina minal jinni wal insi wal waswasi, mtu huyo atapata amani kutokana na majini, na mtu huyo atapata amani kutokana na watu wabaya, na mtu huyo atapata amani kutokana na maradhi ya wasiwasi. Kwa hiyo unapotaka kulala ukasoma qul a'udhu birabbin nas mara moja, Allah atakuepusha vitu vitatu. Utapata amani kutokana na majini, hawataweza kukudhuru majini, na utapata amani kutokana na watu wabaya usiku, hawataweza kukufanyia ubaya, na utapata amani kutokana na maradhi ya wasiwasi ukisoma sura hii mara moja tu wakati wa kulala. Soma leo inshallah, Allah atakufanyia wepesi. Lakini sio hilo tu, akasema waman katabaha, mtu yote atakaiandika sura hii kwenye karatasi, kisha waallaqaha ala sighari, kisha karatasi ile ukamfunga nayo mtoto, basi hafidhu minal jinni wal hawami, mtoto huyo atahifadhika kutokana na majini na kutokana na misukosuko. Qul a'udhu birabbin nas hii ukiandika kwenye karatasi kisha Ukamfunga nayo mtoto mdogo karatasi ile, basi atahifadhika kutokana na majini, maanake hatodhuriwa na majini, walhawami, na hatodhuriwa na misukosuko yoyote hatopata nayo. Lakini akasema waman qara'aha 'inda ad-dukhuli 'ala salatin, utakapoisoma sura hii wakati unapoingia mahakamani, walhakamu, na unapoingia kwa hakimu, basi kafa sharruhum, utatoshelezwa na shari zao. Wakana biqudratillahi fi amanan wa salama, na wewe utakaisoma sura hii utakuwa sawa kwa uwezo wa Allah, utakuwa katika amani, lakini pia utakuwa na salama tena watumainna, na utakuwa na utulivu. Kwa sura hii unapoisoma wakati unapoingia kwa hakimu, mfano una kesi mahakamani, ukaingia pale mahakamani ukasoma qul a'udhu birabbin nas mara moja tu, basi utakuwa katika amani na utakuwa katika salama, lakini pia utakuwa katika utulivu. Kwa hii ndo faida inayopatikana katika Suratul Nas. Inshallah khair, ukipata faida hii basi mpe na mwenzako. Haya ndo maajabu yanayopatikana katika Suratul Nas. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia darasa hizi zote. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nina grupu la WhatsApp. Ukihitaji kuungwa kwenye grupu la WhatsApp basi jiunge kupitia namba zangu hizo, nitumie SMS tu WhatsApp, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh shekhe, na kuomba niunge katika grupu la WhatsApp. Lakini pia tunafanya dua mbalimbali, tunafanya visomo mbalimbali, lakini